Mahujaji wa matumaini pamoja katika sala. Tunasikia, tunasikia, tunasikia. Mungu ni mwema. Haya, Mungu ni mwema. Tusikize, tusikize, tusikize. Mahujaji wa matumaini pamoja katika sala. Sasa ninaelewa ziko hizo request zote. Hatuwezi fanya zote kwa sababu ya muda, kwa sababu ya muda na wageni wetu wako na ratiba ambayo bado tunafuatilia. Kumbuka tuko na maakuli yao na hayo yote tutafanya kwa sasa. Tutaguza wimbo mmoja tu wakiwa hapo walipo, alafu tumalizie. Tuko pamoja? Mwalimu tafadhali.
Asante sana, asante sana. Haya, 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 ni vaya si vaya, ni moto si moto. Mungu ni mwema. Sasa unajua nimeona hamna huruma na mtoto si wenu. Nimeona hivyo leo. So tunashukuru sana kwa hiyo nafasi na Mungu awabariki zaidi. So ninawakumbusha Wakristo wetu, wanakwaya wetu na wote kwa pamoja kwamba ndio tuweze kufanya chenye tumefanya hapa na zaidi. Siku ya Jumapili tutakuwa na hiyo nafasi kuanzia saa 6 hadi penye Mungu atatuwezesha. Karibu niseme hadi che. Lakini mkuwe tayari, huenda tuende hadi hiyo che, kwa sababu Wakenya na haswa Wakristo wa Katoliki kutoka parokia ya Mtakatifu Patrice Thika, najua tutakuwa pamoja na nyinyi. Kwa hivyo tuendelee kujipa tiketi na uhakikishe hujaachwa nyuma. Wakristo wetu, moderator, wewe unachukua VVIP ama ni gani? VVVIP eh? Angalau tuko na moja na naona pia Madam Emma pia hapo ya father yako ni ya 10,000. Tuwapigie makofi hawa wamekubali kununua. Na vile vile najua mwendeshaji mwenyekiti wa SPYG pia yeye amekata hizi zote zenye tuko nazo hapa. So wote tuweze kwenda kwa pamoja. Ukikosa pale sijui utasema ulikosa kwa nini. Lakini ninaomba kwa leo tutamatishie hapo, manake tukaweza tutaendelea, lakini tutakoroga ratiba ya wenzetu. Hivyo Mungu awabariki sana sana sana, azidi kuwaneemesha, ndiposa tunapomtumikia sauti zetu, kupitia hizo sauti zetu wengi waweze kumtambua na kumchagua katika maisha yao. Amen. Mungu ni mwema na kila wakati. Sasa mimi nimefikisha hapo, nitamwalika padre atatutamatishia hapa ndani. Tutakapomaliza wanakwaya tutabaki hapa ndani. Wakristo wetu wapendwa, tunawashukuru sana kwa kutega huu muda wenu kuja kuwa nasi jioni ya leo. Hivyo mtaturuhusu wanakwaya wapewe mashauri. Kitu moja nimeona ni kama father akitukubalia kwenda pale, sauti zitakuwa zinatoka. Simesikia kama wacha usikie. Sasa nikiwa hapa sauti ni mzito. Ukikompea na nikiwa hapa inakuwa tofauti. Hivyo father, ninaomba kuanzia Jumapili ikifika masaa mengine watukubalia, tunakaribia hapo juu, ndiposa sauti zetu pia ziweze kutoka vema. So karibu sana father, tumpigie makofi anapokuja.
Asante sana, tupigie Ambrose pia makofi. So Ambrose ndiye mwendeshaji wa kwaya za parokia yetu yote, hizo kwaya zote tuko nazo mpaka zile za vigango vingine viwili. Asante sana, umefanya kazi mzuri. Sauti imeanza kupotea. Father Nicholas Osuka, I don't know whether you are in the house. Father Nicholas Osuka. Salome, Madam Salome, karibu. Just one word, eh? Hawa ndugu zetu najua wamechoka, tunahitaji kuwarelease waende wapumzike. Nitakupa nafasi useme jambo moja tu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mahujaji wa matumaini pamoja katika sala. Kwanza kabisa ni kusema asante sana kwa Mungu kwa kutupa nafasi hii ya kufika hapa St. Patrick na kushiriki ibada ya misa pamoja nanyi na kwaya ya Mtakatifu Kizito. Tumeona kwaya ya Kizito na imagine wamechoka, hawajalala. Wamefika usiku wakaanza safari za mizunguko, na hivyo tumewasikia na wakipumzika sasa. Yeah? Si unaona kile tunachotarajia Jumapili ijayo? Mwenye hana ticket, SPYG wako na tickets. Jipatie tiketi yako hapo na utaweza kushuhudia ukuu wa Mungu siku hiyo.
Tutaimba hadi mawingu yashuke. Yeah, yatashuka. Ni mawingu ama ni the sky? Yes. Yeah. So, alafu nina furaha mpaka navuka protocol. Father, tumeshukuru sana. Asante sana for the support that you've given us. Not only here, even kwa Jibo umetupa support kubwa sana na kwa mambo mengine mengi. Huyu padre ametusaidia sana kwa mambo mengine na mengi zaidi, hata siwezi kumshukuru enough for that. Na hajachoka, bado wako na sisi, akatupa nafasi SPYG akawatetea. Hey, huyu padre mumuombee sana. Ha? Aliniambia kama hamtakuwepo na tamasha halipo. Sasa tuko hapo. Na kwa sababu hiyo Father, naomba nikununulie tiketi mbili za kuingia tamashani yako na labda ya padre msaidizi. Ndizo hizo. Pia sababu nimeona ako na mahema pale nje, tutajua ni ya nini baadaye labda. Padre, kabla uondoke, pia tuko na dina, nataka nikuitie dina. Itakuwa hapa tu karibu Kenyatta Road. Yes, karibu sana. Mtamruhusu padre aje kwa tamasha peke yake? Mnakuja na yeye. Mtaruhusu SPYG waje kuperform bila mashabiki? Father ameturuhusu hiyo siku tufanye entertainment. Hiyo haitakuwa liturujia sana sana, liturujia ya misa kama hii tunafanya hapa. Tutaruhusiwa entertainment. Kwa hivyo shangwe zitahitajika. Kwa hivyo wanaparokia hapa tunaomba sana tuweze kusupport, na kama hutafika na unaweza tupea support. Hii kwa wametoka mbali. Tumesikia ni how many hours to Dar es Salaam? Una imagine hizo ni pesa ngapi? Yeah, sasa kama hata hutafika na unaweza wapa support. Si niwape pay bill ambayo tuna support wao nayo. Tuko tayari na simu zetu. Haya, unaenda kwa M-Pesa. Tunaenda kwa M-Pesa sisi wote. Hata vijana, mko na hela. Yeah. Kienda kwa M-Pesa kuna pay bill. Hapo kwa pay bill unaandika business number ama unabonyeza business number. Unaandika 880100. Aya, kwa lugha ya kwetu 880100. 880100. Haya, tunaenda account number. Account number tunaandika 888088. 888088. 888 088. 888 088. Business number 880100. 880100. Account number 888088. Hapo ndipo utatupea support na pia unaweza nunua tiketi yako hapo. Asanteni, asanteni, asanteni sana. Tunawategea sana siku ya Jumapili tamashani, na Mungu awabariki sana. Oh, amount tunaweza weka as low as what you have and as high as what you can afford. Ukiweka 1,000, 10,000, 100,000, 200,000, au wanasema 200,000, 1,000,000, zote tutapokea. Yeah, angalau tuweze kuwasimamia hata kwa usafiri. Asanteni sana.
Thank you. Haya, thank you so much Salome. Ndiye alikuwa amekuwa akiwashikilia sana na kuwakaribisha hapa Kenya. Sasa tunamalizia. Taomba ndugu yangu hapa ameingia tu saa hii awasalimie. Anaitwa Father So and So. Karibu.
Mungu ni mwema na kila wakati.
Mahujaji wa matumaini, pamoja katika sala. Kwa majina naitwa Padre Michael Karanja wa Jeri, mzaliwa wa parokia ya Gisharani, dekania ya Kikuyu, padre wa jimbo kuu la Nairobi. Kwa wakati huu nikihudumu katika parokia ya Mtakatifu Rafaeli Malaika Mkuu, parokia yetu ya Kabete. Padre, kusema tu tulipadrishwa siku moja, na niseme ni furaha yangu kuwa hapa siku hii ya leo na jioni hii ambapo tumepata heshima ya kupata matembezi ya hawa ndugu zetu na marafiki wetu waimbaji wa kwaya ya Mtakatifu Kizito Makuburi. Mbona unacheka? Si wewe ulikuwa unaniambia niseme? Ulikuwa umeniambia niseme nikakwambia sitasema. Marafiki wetu na ambao kwa njia ya kipekee tunawaenzi, na hasa kwangu nikikumbuka safari ya urafiki wetu pamoja na wale ambao hata tulipata kupadrishwa siku moja na wao. Tulipata nafasi ya kuwatembelea upande ule mwingine wa kwao nchini Tanzania. Bwana George ako wapi? Simuoni George, ako karibu. Na alikuwa amenirushia ujumbe ya kwamba ako maeneo, lakini ni sawa. Kwa kifupi tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kwa neema za safari alizowajalia kuwafikisha hapa kwetu, na kama ilivyo kawaida yetu, Kenya hakuna matata. Mjisikie mkiwa nyumbani, na twatazamia kushiriki kwa pamoja wema wa Bwana kwa huo ushirika wenu na kwa zile tamasha ambazo mtapata kushiriki nasi pamoja nanyi kwa hizi siku mtakuwa hapa kwetu nchini Kenya katika jimbo letu la Nairobi. Najua pia mtakuwa na matembezi katika jimbo kuu la Nyeri. Twawaombea neema zake Mwenyezi Mungu mnapoendelea kushiriki uinjilishaji, kwa sababu hii ni njia moja na ya kipekee ya kushiriki uinjilishaji kwa njia ya uimbaji. Tunawafurahia, mjisikie tena mkiwa nyumbani. Karibuni, karibuni sana. Ni furaha kuwa nanyi. Sijui kama sasa hata nisemee hapa nitaweza kupata tiketi yangu ambayo nilipata kuilipia karibu mwezi au mwezi unusu uliopita, na ni ya VVIP, msinione hivi. God is good. Sijui nani anashughulika, lakini mimi nilituma tu pesa. I was even so excited to hear about this event because I was just wondering. It has been long since these friends of ours visited us. And it was just at that time that I came to learn, oh, kumbe tuna nafasi ya kupata heshima ya matembezi yenu. Asante sana Baba Paroko. Mungu awabariki.
Thank you so much, Father Michael Karanja. Asante sana. Sasa nitaomba tusimame tuweze kuomba. Tuombe tu kwa imani. Kama tutapata kikombe cha chai ni sawa, siko sure. I'm not sure, but let us just pray. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa yote ambayo umetujalia. Asante kwa ibada ya misa. Asante kwa sherehe ambayo tumekuwa nayo ya uimbaji. Asante kwa hawa wageni wetu na safari njema. Asante kwa wanaparokia kuwapokea vizuri. Tunakuomba utubariki sisi na uzidi kutuongezea neema zako, na chochote ambacho tunaweza tumia katika miili yetu kibariki, tupate nguvu ya kutumikia vyema kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Asante sana. Kwa hivyo wageni wetu, Tunaweza tumia huu mlango ama huu mwingine, tuweze kwenda pale kwa ukumbi. Lakini kabla tufanye hivyo, nitaomba tu tuketi na tutawaelekeza.